Ina watu.
Nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Godi, duru ya pili.
Azamu ana nizamu kamshika chuchu mai wetu.
Azamu ana nidhamu kamshika chuchu mai wetu.
Azamu ana nizamu kamshika chuchu mai wetu.
Azamu ana nidhamu kamshika chuchu mai wetu.
Tabulele, tabulele, twende.
Duru ya pili imeanza. Urejeo wa nyota wenu mliokuwa mmewamisi umeuona. Young Africans, mtazamo wako unaanza vipi kwenye duru hii?
Duru la raundi ya pili limeanza kama ambavyo lilianza la raundi ya kwanza. Ni kwamba tulitangaza vipigo vitakuwa tunavishusha kwa wale ambao walikula chuma nyingi nyingi. Ambaye anajijua amekula goli 5 atapunguziwa kipigo kufikia kwenye goli 3. Kwa hiyo tumepunguza idadi ya magoli kwa sababu tunataka tuwe tunajumlisha goli za nyumbani na ugenini. Ukizijumlisha zinafika ngapi? Raundi ya kwanza KMC kala 5, raundi ya pili kala 3, jumla 8. Jumla 8. Hiyo ndio Yanga mzee baba. Unavyoona raundi ya kwanza tumekamilisha na pointi 40 ambazo hazijawahi kufikishwa na klabu yoyote ndani ya miaka zaidi ya 20. Kufikisha kwa raundi ya kwanza pointi 40. Kwa hiyo msimu huu tuko vizuri kweli kweli, na wapinzani wetu kila tukiwaangalia tunaona kabisa wameshakata tamaa, hawana furaha, hawana raha ambazo sisi wananchi tunazipata.
Mpinzani wako huyu hapa alishawahi kusema Young Africans alipokaa juu huenda amehuzunika sana asitoke tena juu. Kauli yake inaashiria nini? Ukashindwa au ni vipi?
Kauli yake inaashiria kwamba anajua giant wa mpira wa nchi hii, kwamba Yanga akishakaa juu huwa ni milele forever, kwa sababu Yanga ndio bingwa mara nyingi nchi hii, bingwa mara 29. Kwa hiyo wewe kama mtu amechukua ubingwa mara 29 akishakaa juu yako, huyo huwezi kumshusha kwa sababu anautaka ubingwa mara 30. Nani mwana Yanga mpaka sasa hivi hataki ubingwa wa 30, wakati tukichukua hii mara ya tatu kombe linabaki Jangwani? Kwa hiyo huyu anaelewa, na ndio maana anakwambia kabisa Yanga akikaa pale juu yeye kwake anakosa amani, anakosa raha. Pointi 7 nyuma ya mpinzani wetu na bado ana alama zetu 3 10. Eh bana, ubingwa wa msimu sisi hatuna mpinzani. Hawa ambao wako nafasi ya pili na ya tatu ndio ambao wanagombania nafasi ya pili, kwa sababu utofauti wake yeye na jirani yake Azam FC ni utofauti wa pointi 2. Sasa pointi 2 na mtu ambaye ametofautiana naye pointi 7, yani huwezi kuanza kuwafananisha. Kwa hiyo sisi tuko peke yetu na wanagombania na Azam nafasi ya pili.
Ni muda sahihi wa kumpa ufalme wa Jamhuri Mudathiru Yahya Abbas au aendelee kubaki mfalme wa Chamazi?
Yani Mudathir anaitwa greatest of Zanzibar. Yani yule ni mkubwa wa wakubwa wa Zanzibari.
Fe yumo
Wamecheza mpira watu wengi sana Zanzibar, wakaitwa wengine the great, wakaitwa sijui huyu Zanzibar, sijui ni Zanzibar finest, huyu ni greatest wa Zanzibar. Mudathir Yahya basi goli 2 katika kiwango bora, man of the match katika mechi ya leo, lakini mwendelezo wake inawezekana akawa mchezaji bora wa mwezi wa pili. Yani ana mwendelezo mzuri sana wa kiwango, na tunapoelekea kwenye mchezo wa Belouizdad, mchezo ambao unaenda kutoa maamuzi kwenye Champions League ya Afrika, tunategemea kiwango hiki aje kionyeshe kwenye mechi ya Champions League.
Huyu pia alitakiwa acheze kesho tarehe 18.
Kakimbia.
So bodi ya ligi imempelekea ratiba mbele.
Kakimbia. Sio bodi ya ligi ndugu yangu hawa.
Godi unanijibia, Godi unanijibia.
Inawezekana Muulize mwenyewe, lakini mimi ninachoamini ni kwamba kama walienda kucheza uwanja wa jeshini ambao unasimama kama unasalia maiti, hawa hawawezi kukubali kucheza uwanja ambao Yanga ametangulia kucheza.
Hilo swali ni la kwangu.
Muulize mwenyewe.
Mjomba, tuanze na lipi? Tuanze la
Muulize
Ngoja tunaanza kwa nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
kukimbia au tuanze la
Nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Utangulize, yani ulize kaka.
Mtakuwa mcheze kesho tarehe 18, lakini kutokana na namna ambavyo ratiba ipo imepelekwa mbele. Lakini pia Young Africans pia leo anacheza na ana mchezo wa Azam Sports Federation Cup pia, lakini Young Africans pia na ana mchezo mgumu na CR Belouizdad.
Mimi naona kwamba kitendo cha Simba kukimbia huu mchezo ni uoga. Tulikuwa tuna kila sababu ya kukimbia huu mchezo kwa sababu tuna kikosi kipana na tunaamini tumesajili wachezaji wazuri. Nilishangaa msemaji wangu anatoka anatoa shukurani sana. Ina maana TFF imetusaidia sana. Yaani kuondoa huu mchezo, ilikuwa hali ngumu sana. Kwa sababu gani? Unamkataa Mtibwa, unamkubali nani yule tunaocheza naye?
JKT.
Unamkataa nani?
Yule inayofuatia Mimosa.
ASEC Mimosas. Unakuwa ni udhaifu. Mimi nadhani mechi ilikuwa ni mechi sahihi kabisa ya kupasha misuli joto, kwa sababu kutoka Tanzania hadi ASEC Mimosas kule Ivory Coast ni masaa 7. Unacheza tarehe 18, tarehe 19 unafika, inatosha kupumzika.
Kwa hiyo mimi nadhani kama tumekimbia kifo chetu tu wenyewe. Kinacholeta matokeo mazuri sio muda wa mchezo, ni maandalizi tutakayoyafanya. Tutakimbia mechi mpaka lini? Tutaenda kule ASEC Mimosas tutapigwa. Iwe kipolo kinatusubiria tena vile vile.
Mzunguko wa pili umeanza na kipolo.
Mzunguko wa pili umeanza na kipolo tena.
Kwa madunduka lakini.
Mzunguko wa kwanza tumeumaliza na kipolo. Ushanaelewa vizuri? TFF FK mahali watu wachie tu tunacheza. Kama ni timu yetu ni mbovu. Ni mbovu tu, hamna usajili mwingine hadi msimu unaisha.
Mchome, wewe ulisema una siku chache sana Pasaka wanaweza wasifike Michael Freddy Kouablan, lakini pia Omar Jobe wakapewa thank you. Leo vipi unatuambia una kikosi kipana?
Yaani kitendo cha kutokuwapa thank you hadi leo ni uvumilivu, lakini kinachoendelea uwanjani.
Eh bana, ni uvumilivu.
Tunaona forward Simba inaanza haina forward, wote wanatokea benchi. Inamaanisha nini? Kiwango chao ni dhaifu.
Umesikia?
Ni kweli sasa hilo Makolobwanji madunduka wanatia huruma.
Kolobwanji
Yaani hawa madunduka kwa namna ambavyo kikosi chao kilivyo ni kinatia huruma. Unaona Young Africans hili leo tunakamilisha magoli 41. Yaani kwenye mechi 16 tu goli 41. Timu gani inaweza kuscore goli nyingi namna hiyo?
Hongera sana mwanangu, hongera sana. Safi sana.
Alafu unakaa unamsikiliza Kolobwanji huko mtaani ambaye anashindwa kusema ukweli kama alivyomchome, anaweza kukwambia labda Yanga wana striker. Timu ina score goli 41. Wewe unataka timu ifunge magoli mangapi ili upate striker?
Ngoja cha kumalizia.
Yajia.
KMC alipigwa game ya kwanza 5 na Yanga. Makofi tafadhali.
Kwa.
Unaelewa? KMC sisi tumekutana naye kwenye uwanja uliopoa Chamazi.
2-2.
2-2, maana yake ni nini? Ina maana sisi kikosi chetu bado. Unanielewa?
Lakini pia nikukumbushe Waziri Junior alisema amezoea kuwafunga.
Kawaida. Haya tumesema basi sawa, labda KMC imesajili.
Imebadilika.
Leo imekutana tena na Yanga, amekufa chuma 3 na Mzize 5. Zilikuwa ngapi?
Zilikuwa 8 leo.
8. Sasa unataka kusema KMC ni timu au timu yetu ndio tia maji tia maji. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja. Simba yetu bado tunahitaji muda wa maandalizi zaidi. Tukijilinganisha na Yanga tunaendelea kujiumiza moyo. Wametuacha mbali sana.
Tumalizie na hili tathmini ya mzunguko wa pili ambavyo Young Africans ameanza, lakini pia na uongezee neno la matumaini kwa sababu umesema una kikosi kwa mashabiki zako wa Simba ambao wanakwenda kuanza mzunguko wa pili.
Yaani mimi ninachokiona kwa timu yangu, Yanga anachukua pointi 3, Azam anachukua pointi 3. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kupambana na Azam na labda Singida anayetufuata, lakini wa kwanza ashajulikana. Mafuta na maji vishajitenga mpaka sasa hivi. Yaani msimamo ukisoma sasa hivi Yanga anatuacha pointi 10.
Msilazimishe.
Oya, angekuwa Azam tungejipa matumaini. Hii ni da Young Africans.
Nani kamshika chuchu mai wenu?
Azam Kolo, yani yule Azam yule yule. Yaani nikisema nalinga kamze mpili na Yanga ina watu.
Nalinga kamse mpili na Yanga inawa.
Azamu anani zamu kamshika chuchumai wetu.
Kamshika chuchu mai wetu.
Azamu unatukera, tuachie shughuli wenyewe. Aliyekula 5 atakula sili plus raundi ya pili.
Asante.
Aba shukrani.
Hamna mbaya.